Hi, this time it's your teacher, Teacher Othman. So today tuna pronounce viwakilishi. Pronounce means viwakilishi. Vinachanganya kidogo na ni muhimu kuvifahamu. So tuna subjective, subject pronouns na object pronouns. Subject pronoun ni kiwakilishi tendaji, kiwakilishi ambacho kinatenda. Object pronouns ni kiwakilishi ambacho kina viwakilishi ambavyo vina hali ya kutendewa. So tuanze na hivi subject pronouns na object pronouns, viwakilishi ambavyo vinatenda na viwakilishi ambavyo vinatendewa. Hizi bwana, maana zake zinafanana. Ukizungumzia I and me, maana zake ni mimi. You, you maana yake wewe au nyinyi. He and him maana yake yeye wa kiume. She and her maana yake yeye mwanamke. So okay, it and it maana yake kitu, kiwakilishi cha kitu. We and us maana yake ni sisi. You and you maana yake wewe, yeah, okay, wewe au nyinyi. They and them maana yake ni wao. Hivi bwana vinafanana katika maana, maana zake zinafanana kila kitu. So katika kinachotofautiana katika matumizi, maana zinafanana ila matumizi yanatofautiana. Okay, subject pronouns. Okay, viwakilishi katika viwakilishi tendaji huwa vinakaa mwanzoni mwa sentensi. Vimeitwa subject kwa sababu ni katika hali ya kutenda, huwa vinafanya kitendo. I know, you like, she wants, right? They can, maanake wao wanafanya, ndio wanafanya kitu. Naweza, napenda, now I like, I know. Hivi vinafanya kazi ya kutenda. Kwa kawaida yake katika matumizi vinakaa mwanzoni mwa sentensi, right? Ila subject, okay, object pronouns, viwakilishi tendaji, vitendaji vinavyotendewa hivi bwana huwa vinakaa mwishoni mwa sentensi. Help me, I know him, namjua. We don't say I know he, we don't say that. I don't understand you, sikufahamu. I don't understand him, simuelewi, right? Can they help them? Can they help them? Can you help them? Unaweza kuwasaidia. We don't say can you help they. We don't say help we. We say help us, tuisaidie. So hivi subject object pronouns huwa vinakaa mwishoni mwa sentence. Let's jump into another pronouns. Tuna possessive adjective, okay, na possessive pronouns. Possessive adjective, okay, hivi ni viwakilishi visifa vimilikishi. Possessive adjective ni visifa vimilikishi, na kuna possessive pronouns, viwakilishi vimilikishi. Hivi pia maana zake zinafanana, the same meaning, zina maana moja. My and mine, ya kwangu. Your, yours, ya kwenu au ya kwako. He, his, his, ya kwake mwanaume. Her, hers, yake mwanamke. Its, its, chake kitu. Our, ours, ours, ya kwetu, right? Your, yours, ya kwenu, ya kwako, ya kwenu. Their, theirs, ya kwao. Maana zinafanana ila matumizi yanatofautiana. Hizi, okay, possessive adjective matumizi yake huwa yanaanza mwanzoni mwa sentensi. My name is Othman. Her child is 5 years old. Our father is teacher of this class, right? Huwa vinaanza mwanzoni mwa sentensi hizi za possessive adjective. Ila possessive pronouns, viwakilishi vimilikishi, vinakaa mwishoni mwa sentensi. The book that you saw there, it's mine, right? Her name is, right? So this book are theirs, right? This child, these children are ours, ni wa kwetu, right? Katika matumizi huwa zinakaa mwishoni. Possessive pronouns, viwakilishi vimilikishi, huwa vinakaa mwishoni mwa sentence, ila okay, possessive adjective inakaa mwanzoni mwa sentence. Let's finish this one. This one is called the reflect, okay, reflective Pronouns, viwakilishi akisi, viwakilishi akisi, yani hivi kiufupi vinarejesha tendo. Viwakilishi rejeshi vinarejesha tendo kwa mfanyaji. Do it, okay, tuna myself. Myself maana yake mimi mwenyewe. Yourself, wewe mwenyewe. Himself, yeye mwenyewe. Herself, yeye mwenyewe wa kike. Itself, kitu chenyewe. Ourselves, sisi wenyewe, sisi wenyewe, sisi wenyewe, right? Ourselves, sisi wenyewe. Yourself, wewe mwenyewe. Themselves, wao wenyewe. So do it yourself, do this job yourself. Right? Maybe go and tell him yourself, go there yourself, nenda mwenyewe. Right? Finish all this work today yourself. So this is for today.